Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Miaka 110 iliyopita Titanic iligongana na mwamba wa barafu wakati wa usiku wa giza. Wakati huo abiria wengi walikuwa usingizini. Wakati ajali hiyo inatokea, meli ya Titanic ilikuwa ikitoka Southampton, Uingereza kuelekea New York, Marekani. Ni kwa mwendo wa kilomita 41 kwa saa na ndani ya saa 3 tu. Titanic ilizama katika bahari ya Atlantic usiku wa kuamkia April 14 na 15 mwaka 1912. Meli hiyo ambayo ilisemekana kuwa haijawahi kuzama ilizama. Takriban watu 1500 pia walikufa katika ajali hiyo. Kuzama kwa meli hii kunatajwa kuwa ni moja ya ajali kubwa zaidi ya baharini hata baada ya miaka 110. Mabaki hayo yaliondolewa kwenye eneo la ajali mnamo Septemba mwaka 1985. Baada ya ajali hiyo, meli hiyo ilivunjika vipande viwili katika kina cha mita 3843 na ni kilomita 650 kutoka Canada. Na sehemu hizo mbili zilikuwa umbali wa mita 800 kutoka kwa kila mmoja. Hata baada ya miaka 110 ya ajali hii, bado kuna kitendawili kuhusu ajali hii. BBC imejaribu kupata majibu ya mafumbo haya kwa kuzungumza na baadhi ya wataalamu. Namba 1, meli hii haikuweza kuzama. Ilisemekana kuhusu meli hii kubwa kwamba haiwezi kuzama. Hata Mungu hawezi kuizamisha. Kulikuwa na sababu za imani hii pia. Alexandra Dupino, profesa na muhandisi katika idara ya uhandisi wa majini na baharini katika chuo kikuu cha Rio de Janeiro, alisema, katika swala la uhandisi ilikuwa meli ya kwanza kutengenezwa kwa msingi wa muundo. Sehemu kadhaa za kuzuia maji zilijengwa ndani ya meli. Yaani ikiwa chumba kimoja cha meli kilijazwa maji, hakingeweza kuzamisha chumba kingine. Kulikuwa na matatizo fulani wakati wa maandalizi ya meli hii. Kulikuwa na matatizo mengi juu ya kiasi gani urefu wa meli unapaswa kuwekwa ili waya za umeme na mabomba ya maji yaendelee kufanya kazi vizuri. Kwa mujibu wa profesa huyo ni kwamba baada ya kuzingatia hilo, walikuwa wameamua urefu wa meli hata katika tukio la mafuriko, walitathmini kuwa maji hayataifikia urefu wa paa. Pia walitengeneza vyumba salama juu ya paa, anasema Profesa Alexandra. Lakini basi hakuna mtu ambaye angefikiria kuhusu mgongano mkali na jiwe la barafu. Profesa Alexandra anasema athari ilikuwa kubwa sana kwamba kulikuwa na shimo nusu ya urefu wa mwili mkuu wa meli. Katika hali hiyo maji yaliweza kufikia paa. Meli ilijaa maji kabisa. Kwa hali hiyo uokoaji haukuwezekana. Unaweza kuwasha pampu zote za kuondoa maji, unaweza kujaribu njia zote, lakini kasi ya maji yanayoingia ni sawa, hayawezi kutoka kwa kasi, anasema profesa huyo. Mhandisi wa ujenzi wa meli na baharia Thierry anaeleza. Titanic ilipandishwa hadhi kwa namna ambayo isingeweza kuzama. Hii ni kwa sababu mashimo mengi yaliyojengwa ambayo yalitengenezwa kwa kuta zisizo na maji.
Katika safu mbili za vyumba vya chini vya ardhi, meli haikuweza kuzama wakati ilipofurika. Lakini mgongano na jiwe la barafu ulisababisha uharibifu mkubwa kwa meli na kuta kadhaa za sehemu zisizo na maji ziliharibiwa. Wakati huo chuma kilichotumika kutengeneza meli hakikuwa na nguvu kama chuma kinachotumika kutengeneza meli za kipindi hiki. Johnny Vaitavuk, profesa wa madini katika chuo kikuu cha Mackenzie huko Sopol, anaeleza kwamba hadi miaka 1940 sehemu kuu ya meli ilikuwa inatengenezwa kwa kutumia chuma. Hata hivyo baadaye metali hizo zilitumika kutengeneza sehemu kuu ya meli hizi kwa kuziyeyusha. Vaitavuk anasema, teknolojia na nyenzo zimebadilika sana tangu wakati huo. Sasa karatasi zimeunganishwa kwa kuyeyusha chuma. Matumizi ya kaboni katika utengenezaji wa chuma pia yanapungua na matumizi ya manganese yameanza kuongezeka. Chuma cha leo ni kikali sana, anasema. Kwa mujibu wa Vaitavuk, vyombo vya kisasa vya baharini vina uwezo zaidi wa kuhimili mabadiliko ya mawimbi ya baharini na dhoruba. Namba 2 kati ya makosa yaliyosababisha meli ya Titanic kuzama ni shindano la kupata Blue Band. Kwa mujibu wa wataalam, kulikuwa na shinikizo kubwa kwa hilo kukamilisha safari haraka licha ya ugumu wa kupita katika eneo hilo lililojaa barafu. Na ni kweli shinikizo hilo lilikuwa ni kufikia Blue Band. Kuanzia mwaka 1839, heshima hii ilitolewa kwa meli ya haraka zaidi ya kuvuka bahari ya Atlantic. Titanic ilizingatiwa kuwa mshindani hodari wa heshima hii. Profesa Alo alisema, kulingana na enzi hizo, uhandisi na teknolojia bora zaidi ilitumika kutengeneza Titanic. Wakati huo kulikuwa na ushindani kati ya makampuni makubwa duniani ya kutengeneza meli hiyo. Wakati huo kati ya Uingereza na Ujerumani, kulikuwa na shindano la utengenezaji meli ndefu na ya haraka zaidi. Meli kubwa na ya haraka zaidi ilipokea rasmi bendi ya blue. Safari ya kwanza ilizingatiwa kuwa muhimu zaidi kwa meli yoyote kufikia mafanikio haya. Kwa mujibu wa Alo, msimamo wa meli ni bora zaidi katika safari ya kwanza. Kasi ya meli inaweza kufikia katika safari ya kwanza. Na Titanic pia ilijaribu kuongeza kasi. Wengi wa walionusurika katika ajali hiyo walisema nahodha wa meli hiyo alipewa taarifa ya kuwepo kwa barafu eneo la jirani njiani. Lakini hakupunguza mwendo wa meli hiyo alipokuwa akijaribu kuvuka bahari ya Atlantic. Sasa basi, kwa nini ajali ya Titanic ilisababisha vifo vingi sana? Ni takriban watu 1500 walikufa katika ajali ya Titanic. Na baada ya hapo juhudi zikaanza kuboresha mfumo wa usalama wa vyombo vya baharini. Baada ya ajali hii ya Titanic, ndipo matumizi ya vifaa vinavyofanana na rada yalianza kutumika kwa usalama wa meli zinazoenda baharini. Profesa Alo anasema kwamba matumizi ya rada yalianza tu baada ya vita pili ya dunia. Kabla ya hapo kila kitu kilitegemea kuona. Baharia alikuwa ameketi kwenye mwinuko juu ya meli ambapo angeweza kutahadharisha kwa kuona kilima cha barafu kinachokaribia. Hiyo ndivyo ilivyokuwa. Haikuwa salama kabisa ikiwa meli ilikuwa inakwenda kwa kasi kubwa. Masharti ya usalama ya ajali ya Titanic yalisisitizwa. Watu wengi walikufa katika ajali ya Titanic kwa sababu hapakuwa na boti za kuokoa maisha kwa ajili yao. Profesa Alo anaendelea kusema kwamba imani hii haiwezi kamwe kuzama kutokana na imani kwamba ni nusu tu ya boti za kuokoa maisha ndizo zilizowekwa ndani ya meli. Wakati huo huo Malta alisema, tukio hili limeonekana kuwa hatua muhimu katika suala la usalama wa meli. Mfumo wa kitaasisi uliundwa kwa usalama wa meli, vigezo vya usalama vilizingatiwa wakati wa ujenzi. Kuhusu mpango wa kuendelea kuiboresha, kazi imekwisha, anasema. Rada za leo na sonali hugundua mawe ya barafu mapema zaidi. Leo ramani za bahari au chati za safari wakati wa safari za baharini zote ziko katika hali ya kisasa zaidi. Chanzo cha habari hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.